Jioni nyingine njema, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, tunayo furaha ya kukaribisha kwenye huduma za siku ya leo. Tuko na matumaini kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuongoza tangu tulipoagana siku ya jana. Yamekuwa ni mapenzi yake tena tumeweza kuonana tena kwenye vipindi vingine vya siku ya leo, tarehe ikiwa ni tarehe 14 mwezi Disemba mwaka ni 2022. Karibu sana tuweze kuandamana moja kwa moja hadi tamati mwa vipindi. Nitakayekuwa nikikuletea matangazo haya moja kwa moja, mimi nafahamika kama Wambura Elisha. Karibu sana mtazamaji wetu, na kwanza kabisa tutapata waimbaji wa kwaya ya Kehancha Kati watakaotufungulia kwa nyimbo mbili, kisha basi mhudumu wa kwanza ataweza kuingia na kuanzisha ratiba ya siku ya leo. Barikiwa popote ulipo, zidi kuwa nasi, zidi kuzungumza nasi, na itakuwa ni baraka yetu tele kuzidi kushirikiana nawe kwenye kipindi cha leo. Karibu sana na Mungu akubariki. Wana Kehancha, karibu sana.
Safari ya Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa shida. Walinung'unika jangwani kusema, Musa, Bwana umekuja kututesa jangwani, turudishe Misri tulikotoka. Bwana umekuja kututesa jangwani, turudishe Misri tulikotoka. Safari ya Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa shida. Walinung'unika jangwani kusema, Musa, Bwana umekuja kututesa jangwani, turudishe Misri tulikotoka. Bwana umekuja kututesa jangwani, turudishe Misri tulikotoka. Musa akamuuliza Mungu, mimi nitafanya nini na watu hawa? Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Musa akamuuliza Mungu, mimi nitafanya nini na watu hawa? Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, nyuma yao majeshi yaliwafuata. Kando kando yao kulikuwa na milima. Mungu akamwambia Musa, usiogope, leo utaona maajabu yangu. Mungu akamwambia Musa, usiogope, leo utaona maajabu yangu. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, nyuma yao majeshi yaliwafuata. Kando kando yao kulikuwa na milima. Mungu akamwambia Musa, usiogope, leo utaona maajabu yangu. Mungu akamwambia Musa, usiogope, leo utaona maajabu yangu. Musa akamuuliza Mungu, mimi nitafanya nini na watu hawa? Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Musa akamuuliza Mungu, mimi nitafanya nini na watu hawa? Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Mungu akamwambia Musa, usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Musa akamuuliza Mungu, mimi nitafanya nini na watu hawa?
Tazama niko nawe nitawalinda. Mungu kamwambia Musa usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Musa akamuuliza Mungu, mimi nitafanya nini na watu hawa? Walivyo wana haki kweli. Mungu kamwambia Musa usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Mungu kamwambia Musa usiogope, tazama niko nawe nitawalinda. Ili waende kumlaki bwana harusi, wakawasha taa zao wakaondoka, bali wenye busara taa zao ziliwaka. Mara wakaondoka wana wale kumi, ili waende kumlaki bwana harusi, wakawasha taa zao wakaondoka, bali wenye busara taa zao ziliwaka. Usiku wa manane wakaona kelele, twendeni tukamlaki bwana harusi. Jambo la kushangaza, watano wapumbavu taa zao hazikuwaka. Usiku wa manane wakaona kelele, twendeni tukamlaki bwana harusi. Jambo la kushangaza, watano wapumbavu taa zao hazikuwaka. Ndipo wakasemezana watafanya nini ili taa zao nazo ziweze kuwaka. Wakaenda zao kuyatafuta mafuta. Punde bwana harusi akafika harusini. Ndipo wakasemezana watafanya nini ili taa zao nazo ziweze kuwaka. Wakaenda zao kuyatafuta mafuta. Punde bwana harusi akafika harusini. Usiku wa manane wakaona kelele, twendeni tukamlaki bwana harusi. Jambo la kushangaza, watano wapumbavu taa zao hazikuwaka. Usiku wa manane wakaona kelele, twendeni tukamlaki bwana harusi. Jambo la kushangaza, watano wapumbavu taa zao hazikuwaka. Imani yako yafananishwa na taa, na mafuta yako ndilo neno lake Bwana. Jaza taa yako mafuta kila wakati, ujiweke tayari kumlaki Bwana Yesu. Imani yako yafananishwa na taa, na mafuta yako ndilo neno lake Bwana. Jaza taa yako mafuta kila wakati, ujiweke tayari kumlaki Bwana Yesu. Usiku wa manane wakaona kelele, twendeni tukamlaki bwana harusi. Jambo la kushangaza, watano wapumbavu taa